Nabii Isaya. Bwana asema hivi: Shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Na wageni walioandamana na Bwana ili kumhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa mtumishi wake. Kila aishikaye Sabato asivunje na kulishika sana agano langu. Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Neno la Bwana.
Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, njia yake ijulikane duniani.
Mathayo.
Yesu aliondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, "Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, "Mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu." Akajibu akasema, "Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli." Naye akaja akamsujudia akisema, "Bwana, unisaidie." Akajibu akasema, "Si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa." Akasema, "Ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makondo yaangukayo mezani kwa bwana zao." Ndipo Yesu akajibu akamwambia, "Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo." Akapona binti yake tangu saa ile.
Neno la Bwana.
Watu hawakushukuru, ee Mungu, watu wote hawakushukuru. Ndiyo maneno ya wimbo wa katikati, na ndiyo maneno yatakayotusindikiza leo katika tafakari yetu. Kwa nini? Kwa sababu iwe somo la kwanza, iwe Injili au somo la pili, kila somo yazungumza kuhusu watu wasio taifa la Mungu wanaokuja kumcha Bwana, na Injili ni wazi. Lakini kabla ya kuingia katika Injili, tuangalie kidogo mazingira yake. Yesu hayupo kwa Wayahudi, alikuwa Galilaya, ameenda nje zaidi, juu, ndio anatafuta mahali pa kupumzika, mahali ambapo watu hawamfahamu. Anajiandaa kwa ajili ya saa yake, saa ya mwisho, na anataka pia kuwaandaa wanafunzi. Kwa hiyo anatafuta sehemu hapo hajulikani sana, hasa kwa sababu wa Mafarisayo na waandishi, sababu wanataka kumuua, na pia ili msongamano na watu isimkute. Najua hapa mtu akifanya miujiza leo, nafikiri ataweza kutembea maeneo ya NZASA kirahisi, si wote mtakuja, hata wale ambao hawakuuliza, jamaa hapa leo kanisani miujiza imetokea, kuna jamaa wote wanakuja, wote wanakuja. Kwa hiyo Yesu anataka kwenda sehemu ambapo anaweza kuzungumza na kuwatayarisha wanafunzi kwa saa yake ya mwisho. Isitoshe, anaenda sehemu ambapo watu ni maadui, yaani hawa watu wa Fenisia ni Damu. Yaani anamhukumu huyu mwanamke, anamwambia matusi, wewe mbwa wewe. Ukiambiwa hivyo barabarani inakuwa unashikana, si ndio? Mpaka damu itoke. Sasa wewe unajieleza shida zako zote kwa mtu unayefikiri anaweza kukusaidia, alafu huyu mtu anakujibu wewe mbwa, tulia kwanza. Hai, wewe unakuja kwa padri, anaenda kwa rafiki, anaenda kwa wazazi, kwa familia, mtu yeyote ambapo ni mtu unajua nikienda kwake nitapata msaada, alafu anakujibu hivyo, haieleweki. Na tunaweza kufikiri kwamba wanafunzi wako na huruma. Yesu hana huruma, lakini wanafunzi wako na huruma. Bwana, siusikilize, yaani mtulize tu, lakini sio. Ukiangalia jinsi ilivyoandikwa kwa Kiyunani utaelewa kwamba hawa wanafunzi wanafanya nini? Bwana, angalia huyu mpuuzi asitusumbue sana, wewe ujibu tu, ondoke zako. Ni tofauti na anachofanya Kristo. Kristo anafanya nini? Ni kama huyu rafiki yako anayeweza kukwambia wewe fala wewe, na wewe ukasirike, wewe chezi, na wewe ukasirike, tena unacheka naye. Nini kinakwambia kwamba hayo yametokea? Jibu la huyu mwanamke. Kwa nini unaweza kumwambia mtu fala, unacheka na huyu jamaa anaelewa kwamba hana lolote. Yaani kati ya marafiki sisi tunafanya hivi na tunaelewana, hana kukasirikiana. Sasa huyo amekutana na Kristo anayempenda, anayemjali, na Kristo anajaribu imani yake. Hata neno mbwa, samahani, tena kimetafsiriwa vibaya. Yaani ni kama leo kusema pet, na kuna watu wako na mbwa zao, si ndio? Au paka zao au nini. Hiyo inatunzwa, inalishwa. Ndio baadaye mtaelewa kwa nini huyu mwanamke anajibu hivyo, lakini hata jibu lake si kwamba inapunguzwa imani yake kwa kusema Kristo anamuita mbwa ndogo, yaani puppy anasema kwa Kiingereza, na ni tofauti na mbwa wa barabarani, ni tofauti na mbwa unaokuta wamejaa tumboni, wamejaa njaa, ama mtu anayewajali. Na enzi hizo usifikiri kwamba ilikuwa tofauti. Unakuta mbwa barabarani juu, yani anatembea hivyo choka, nafikiri utampeta. Kwa hiyo neno ambalo Kristo anatumia ni paka. Sasa huyu mwanamke anayeangaliwa kabla ya kujibiwa, anapata msaada ya kuona ikiwa anachotaka ni thabiti, ikiwa anachotaka ni kweli. Kwa nini? Sababu huyu mwanamke kwanza anapenda sana, yaani mpaka anajinyenyekesha mbele ya Mungu, analifanya si kwa wema wake binafsi kama tunavyoweza kufikiri. Tena nataka mtoto wake apone. Mbona unatuambia kwamba hataki wema wake binafsi? Yaani unasema ni mtoto wake, ni mtu mwingine, na mimi sijui nafika mpaka wapi kwa ajili ya afya ya kiroho ya mtoto wako. Uko tayari kufanya nini mbele ya Mungu kusudi mtoto wako awe na imani, awe na afya ya kiroho, sio tu afya ya kimwili, sio tu elimu, sio tu pesa, lakini awe na afya ya kiroho, awe huru. Sababu ndicho anachofanya huyu, anaona kwamba Kristo anazungumza naye, anamjali, Hajakimbia, hajabaki kwenye hizo maneno ya juu juu kwamba amenidharau, au Kristo hajamdharau hata kidogo. Na alikuwa mjanja, yaani sijatambua huu mjanja kama huu. Wewe sawa, unaniita Mungu wadogo, sawa, mimi kama Mungu wadogo nakuja hapa kuishi. Na jibu la Kristo linatusaidia kuelewa hali yetu. Kwa nini? Kwa sababu yeye anasema ametumwa kwa wakina nani? Sema baba, sema sauti. Sema, mbona sasa cheka? Nani amesikia? Yeye sijatumwa kwa nani? Kwa wageni, ndio. Ametumwa kwa wakina nani? Ametumwa kwa wakina nani? Najua mimi sijajitambulisha kweli, lakini msinifanyie hivyo. Najitambulisha mwishoni, neno kwa muda mrefu. Mziki kama kugeni jamani. Haya, ametumwa kwa wakina nani? Naam? Hajatumwa kwa wageni. Sio kwa wageni jamani. Ehe, kwa watoto waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hata hapa kuna Waisraeli wangapi? Jamani, mbona kimya sasa? Mimi mwenyewe si Mwisraeli, hata si Mtanzania, lakini tumeshagundua haya. Kuna Mwisraeli mmoja hapa, mkono juu. Jamani, wewe umewaonyesha kwamba hamna hata mmoja, ili wagundue baadaye kwamba kumbe Injili sio kwa ajili yetu sasa. Hapana. Kristo hayakutuma kwetu? Hapana. Alituma kwako, alituma kwangu. Kwa nini? Somo la kwanza nasema hivi: na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, kila aishikaye Sabato asiivunje na kulishika sana agano lao. Hapa ni Mungu anazungumza. Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu. Hapa kanisani tuko kwa mlima, sio? Lakini hapa inazungumza kuhusu sio Jerusalem. Wageni wanaletwa kwa Mungu, wageni wanamcha Mungu, wageni wanashika hukumu na wanatenda haki. Hayo ni ajabu kwa Waisraeli. Wewe ambapo sio taifa la Mungu, unakaribishwa na Mungu, unapendwa na Mungu, unapokelewa na Mungu. Hii ajabu. Na sisi tunaichukua poa. Tumeshazoea. Kristo alikufa kwa ajili yetu msalabani. Si ndio? Tosha. Lakini kifo chake kwa ajili yako kinakuletea nini? Uhusiano wako na Mungu ikoje? Je, uko karibu naye au uko mbali na unajaribu sasa kumfanya yeye awe peti yako na peti peti? Kwanza unajua mimi nakupenda, yaani unajua niko na shida hii, ukinisaidia yaani nitakupenda sana, nitakuheshimu. Nisaidie tu uone hapo Yesu. Sio unajua mimi rafiki yako sana. Usitazame maisha yangu, yaani usinitazame kabisa. Sinajua mimi binadamu Hakuna mtu anayekupenda kuliko wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakayekupenda kama unavyoweza kujipenda. Na madada zangu, hata kama ni wadogo zangu wa kike, sasa si mko na day, self love day, yaani kila siku unajiambia maneno mazuri, sijui nini unaandika hapa, kuna shaka. Ukisoma hivi utashangaa mama. Alafu baada ya kazi au mwisho wa mwezi unaenda huko sehemu mbaya kusema kujipatia urembo, mara kucha, mara nywele, mara kinywaji unachopenda, mara chakula, nguo, mavazi, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kukupenda jinsi unavyoweza kujipenda. Na wote tunasema ndio, ni kweli. Wachenzi sisi jamani. Sasa huyu anatupenda au la? Ikiwa hakuna mtu anayetupenda kama sisi tunaweza kujipenda, huyu amefanya nini sasa? Upendo gani ametuonyesha? Sisi tunaenda nje kabisa ya maisha ya Kristo. Sisi tunakubali hizo vitu, tunakubali kwamba hakuna mtu anayeweza kutupenda kama sisi mwenyewe tunaweza kujipenda. Haya, ujiokoe sasa. Sio unaweza kujipenda, haya, ujisalimishe. Mbona kimya sasa? Mbona hamcheki? Si mlikuwa mnacheka self love nini? Sasa hii ujipende, ujiokoe, ujisalimishe, usijikusanye. Si unaweza kujipatia maisha, ujitafute maisha, ujitafute mbingu. Sasa nenda mbinguni peke yako bila Kristo, tuone. Ndio mfano wa mwanamke sasa inakuja kwetu. Huyu anamwabudu Mungu, sio miungu, Mungu peke yake, Kristo Mwokozi. Huyu anayejitoa hapa leo sadaka kwa ajili yako na kwa ajili yako. Je, wewe uko tayari kufanya alichofanya yeye, kupenda mtu mwingine mpaka unajikana wewe? Kupenda mpaka uko tayari kuambiwa maneno na unalipokea na unamwambia nipo hapa, shida yangu si shida yangu, ni shida ya huyu, na mimi niko tayari kulibeba mbele yako. Au wewe ukija kusali unajiombea tu, au wewe ukienda kwa Mungu unajitafutia usalama wako. Mara ya mwisho kutoomba hata kitu kimoja kwa ajili yako binafsi ilikuwa lini? Yeye anatuombea daima mbele ya Mungu, si anajiombea daima mbele ya Mungu. Angefanya hivyo, nani angeweza kuwa salama? Nani angeweza kupata msamaha? Nani angeweza kupatanishwa na Mungu? Nani angeweza kupokea Roho Mtakatifu? Alikufa, alifufuka na hajasema jamani, niliteza muda, kwa heri, nasema kwa Baba yangu hamnioni tena. Hajasema hivyo. Baba amesemaje? Naenda kwa Baba yangu na Baba yenu, Bwana wangu na Bwana wenu, nawaandalia mahali, tena natuma kwenu Roho Mtakatifu atakaye wafundisha haya yote niliyosema. Ukitaka kujua ikiwa umepokea Roho wa Bwana, angalia jinsi unavyopenda mwingine, usitazame jinsi unavyojipenda. Sababu leo imeharibika yale maneno ya Biblia, pende jirani yako kama nafsi yako. Sasa tunasema jipende mwenyewe, mwingine ajijue mwenyewe. Tunachofanya tunageuza maandiko matakatifu na tunafikiri tunaishi maandiko matakatifu. Sio kweli. Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu, hajafa kwa ajili yake binafsi. Na yeye anatualika kufanya yale yale. Sisi sio wale wana wa Israeli. Sisi tumefanya kuwa taifa la Mungu kwa sababu ya kifo yake Kristo. Na Sisi tulipopokea ubatizo tulisema tunataka imani kusudi tupate uzima wa milele, na tunalifanya kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Au kweli tumefupisha sana, lakini sio hivyo. Sasa tumebatizwa kwa jina la nani? Nani amekuwezesha kukutana na upendo, msamaha, subira wa Mungu? Mbona hamjibu? Sina muonyesha. Si Kristo. Haya, nani anakupokea hapo altareni akijitoa kwa ajili yako, akijimega tena kama sadaka kwa ajili yako, kusudi wewe upatanishwe na Mungu, kusudi wewe uliye mgeni, uliyekuwa mtu umemwasi Mungu kwa kutojua, ndio, lakini umemwasi. Somo la pili, umepata rehema. Wewe uliyekuwa sio mwana wa Mungu unafanywa kuwa mwana wa Mungu, unafanywa kuwa mrithi. Wewe leo unakutana tena na Kristo, na yeye anataka kukufurahisha, anataka kujaza shimo iliyoko ndani ya moyo wako, anataka kukufurahisha wewe, ndiyo,